Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, ni exclusive interview. Na siku hii ya leo kitu ambacho kimenifanya nikuletee hii hapa pia kupitia Global TV ni kuhusiana na issue moja, mshikaji mmoja hivi anaitwa Don, lakini leo tumefika hapa kwenye ofisi yake inafahamika kama Don Apple Service, iko hapa Sinza Mori. Kitu ambacho kimenifanya mimi niweze kupiga story na huyu mshikaji, kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunapiga tunaongea naye behind of the camera, na akawa amenigusia vitu vingi kwamba kabla ya kuwepo Tanzania alikuwa nje ya Tanzania, alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini, kipi ambacho kilimrudisha Tanzania, ndio ambacho kimenifanya pia niweze kugonga naye hii hapa interview kupitia Global TV. So mimi nikusihi endelea kukaa hapo hapo ili tuweze kupata vitu vingi sana kutoka kwake. Doni, mambo vipi?
Yeah, mambo poa, inakuwaje?
Fresh, uko good?
Safi kabisa.
Fresh kabisa. Corona bwana, hebu nataka kwanza kujua kwamba tangu corona ilivyokuwa serious, imeathiri vipi kazi zako, mambo yako binafsi na vitu kama hivyo?
Kiukweli corona ni ugonjwa ambao kidogo umeathiri mambo mengi, sio kwangu mimi tu, lakini katika jamii mbalimbali, ukiangalia hata katika nchi yetu, sio sisi tu, ni dunia kwa ujumla, kwa hiyo ni worldwide. Hii disaster imesumbua sana, maanake hata sisi wafanya biashara, unapokuwa unafanya biashara lazima tunahitaji ushirikiano, tunahitaji kuimport, tunahitaji kuexport kama ni mizigo na kadhalika. So kifupi, corona imeathiri namna kubwa sana.
Before and after, ulikuwa unaingiza shilingi ngapi na kwa sasa hivi imeshuka kwa kiasi gani?
Na kweli kwa kweli kwa total ratio siwezi kuambia naingiza kiasi gani, lakini maximum price ya mapato lazima kivyovyote yapungue kutokana na hii disaster ya corona. So ni changamoto kubwa sana ambayo tunayo, tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kidogo kuweka sawa. Yeah, sure.
Haya, kuna vitu ambavyo natamani pia kuvifahamu. Hope na mtazamaji pia Global TV anatamani kuvifahamu kutoka kwako. Doni, background yako ikoje? Kwa sababu wakati tunapiga story niambia haukuwa Tanzania, ulikuwa wapi na kwa nini uliamua kurudi Tanzania?
Mimi kwa kweli kwa majina maarufu naitwa Don Apple Services, niko hapa Sinza Mori, njia panda la Chazi. Before mimi nilikuwa siko hapa Tanzania, nilikuwa nakaa Las Vegas, Nevada, Marekani. Kwa hiyo nimekuja hapa Tanzania mwaka 2018 November. So I'm dealing with my things na tunatoa huduma zetu. Mimi ni expert wa Apple. That's why umeona nickname yangu ni Don Apple Services, lakini jina halisi naitwa David Stanford Steven. I born 1993. Kwa mpaka sasa almost ni kama na 29 or something, yeah. Kwa hiyo nipo sasa kama nilivyokuambia.
Okay. Sasa wewe upo Tanzania?
Sorry?
Tangu lini upo Tanzania?
Tanzania nimekuja November 2018. Maana yake ni ilikuwa ni yeah, November. Yeah, November mwaka jana.
Okay. Kilichokufanya utoke Tanzania kwenda Marekani kilikuwa ni kipi?
Kilichonifanya kutoka Tanzania kwenda Marekani, mimi I was having my family, my brotherhood anaishi Virginia. Kwa hiyo nilikwenda kwenye masuala yangu ya kimasomo, lakini baadaye pia nikajiunga na issue mbalimbali baada ya kumaliza masomo yangu, nika start life over there. Kwa hiyo lakini ifikia muda nikaona ngoja nirudi nyumbani kwa ajili ya kuendeleza maisha mengine na kadhalika. Yeah.
Na vipi kuhusiana na issue za nini ubaguzi kwa upande huo ulipokuwa kule?
Swala la segregation kwa haraka haraka sidhani. Yeah, of course swala la segregation kidogo lazima tufahamu tu kuwa hilo lipo na sio kitu ambacho kinaweza kuisha leo au kesho. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wengi kuna vitu wanakuwa wanaangalia behind the scene ambavyo sijui naweza nikasemaje, naweza kasema ndivyo au sivyo, lakini kuhusu swala la ubaguzi, mostly watu ambao mara nyingi sana unajua kidogo wenzetu wana utaratibu fulani mzuri, yani wana utaratibu fulani wa kiformula. Ukifuata utaratibu wao sidhani kama unaweza kukwepana kwepana nao au ubaguzi wa ajabu unaweza ukatokea, lakini ubaguzi mara nyingi sana unakuja Unafikiria sisi tunavyokuwa tuko huku unasikia labda kuna blacks fulani labda kapigwa risasi, kwa hiyo in general watasema kama amefanyiwa ubaguzi, lakini kwa mimi ninavyoangalia sidhani kama ni sana ubaguzi. Of course lazima uwepo, lakini sidhani kama ni sana, kwa sababu Black Americans ni wakorofi sana sana. Kwa hiyo that's unakuta sometimes macops wale wanapiga risasi wana hivyo. Kwa hiyo inatokea, lakini kisha kuwa imetokea kwa sababu kapigwa mtu mweusi, basi tayari ni ubaguzi. Lakini hao watu wanataka mara nyingi zaidi kuwa mtulivu na msikivu, yaani ukifuata formula zao sidhani kama ni rahisi kuathirika. Yeah.
Beyond of that, kuna hiki kitu Celebrity Zone. I wish pia kujua kwamba first of all kuna Don Apple Services.
Yeah, don't Apple Services. Yeah.
Alafu sasa hivi kuna Celebrity Zones. Ina maana watu ambao unadili nao katika issue zako ni celebrity sana au ni kwa nini ni hii hapa neno hapa?
Yeah, of course mimi katika kazi zangu nafanya kazi zaidi na celebrities. Lakini Don Apple Services ni jina kama la kampuni au jina la ofisi yangu official ambao pia ninapatikana Instagram pia napatikana, lakini kwa jina tofauti ambao kwa kuandika tu fundi simu _technical_Sinza. Lakini sasa na Don Apple Services ni jina la kampuni ambalo ni jina la ofisi. So kuhusu swala la Celebrity Zone, Celebrity Zone nimeiweka kwa ajili ya nilipendelea zaidi kwa sababu nafanya kazi na ma celebrities, kwa hiyo ni kama this is Celebrity Zone. Kwa hiyo no matter what, hata watu wa kawaida pia nawahudumia. Kwa hiyo sio, yeah, no, sio ma celebrity tu.
Unawatisha lakini.
Hiyo ni interest yangu nimeandika Celebrity Zone.
Okay.
Yeah. I think I remember and last time nilifanya kazi celebrity wa mwisho kabisa nilifanya naye kazi alikuwa ni Kifesi. Nilifanya Kifesi, nimefanya kazi na Kifesi, nimefanya kazi na Official Jelly yule, nimefanya kazi na watu wengi wengi ma celebrities ambao wanakuja hapa ofisini kwangu, lakini pia hata unavyoangalia social network yangu, hata niko followed by Rayvanny Viban Boy. Yeah, nafikiri huyu ni artist kutoka WCB na anafanya vizuri zaidi katika performance zake. I really respect him na mkubali zaidi. Kwa hiyo hivyo.
Nitajie wasanii watatu ambao unawakubali sana. Yaani watatu tu ambao unawakubali sana. Yeah, hivyo.
Wasanii watatu ninaowakubali zaidi wapo wengi, lakini watatu
Watatu, mimi nataka watatu tu.
mimi nilishasema hata kwenye last interview nilisema, yeah, hata last interview nilisema first one Diamond Platnumz, second one anaweza akawa Rayvanny and wa mwisho namkubali Maua Sama. Yeah, na anafanya vizuri, anaimba nyimbo vizuri na namkubali sana yule dada. Nyimbo zake ziko so emotional feeling. Yani unajua watu wanashindwa kujua kuna watu ambao wanaimba kutokana na talent. Kwa hiyo kama mtu kama Maua Sama anaimba vizuri, kwa hiyo napenda sana kusikiliza nyimbo zake. So top 3 yangu ni Diamond Platnumz, Rayvanny, Viban Boy na nani anaitwa Maua Sama. Yeah, sure.
Hongera sana. Lakini katika kupiga piga story mimi na wewe kuna kitu uliwahi kunigusia kwamba kabla haujatoka Tanzania kwenda America ulikuwa pia ni mtu ambaye ulikuwa karibu pia na THT. We know all THT ni jumba la vipaji, limetengeneza watu wengi. Plani yako ilikuwa ni nini hasa? Kuwa tu hivi ulivyo sasa ama kuna vitu fulani havikwenda sawa hapo kati ukaamua kupiga chini na vitu kama hivyo?
Mimi nakumbuka ilikuwa 2009 nafikiri. Kwa hiyo nilikuwa Tanzania House of Talent Morocco Kinondoni. Nilifanya mazoezi na kina Barnaba, nimefanya mazoezi na kina Mataluma yule, nimefanya mazoezi na kina Buibui. Nafikiri kama unawapata hao kidogo ni old legends ambao hawapo sana sasa hivi kwenye masuala ya mitandao, yeah, sure. Lakini nilikuwa nikifanya mazoezi, lakini by the same time niko katika mazingira ya kimasomo. Kwa hiyo nikaona it's better niendelee. My daddy told me it's better the school first and then hivi vitu vingine vitakuja. So nika keep on kufuatilia masuala ya shule. Nafikiri Marehemu Ruge alikuwepo nafikiri kipindi hicho kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua, lakini Marehemu Ruge alikuwepo. Kwa kweli kulikuwa na ushirikiano mzuri. THT ni zao ambalo limetoa vipaji vingi. Yeah, watu wanatakiwa pia kufahamu hilo.
So nishafanya mazoezi zamani kipindi hicho 2009, yeah,
Kwa msanii. Kwa unaongea na msanii pia. Wow.
nilijaribu kuimba, jaribu kuimba.
Bravo.
Yeah. 2009 ilikuwa siku nyingi sana. Kipindi hicho kiukweli, for real, hata msanii ambaye ni the best sasa hivi Diamond Platnumz bado hajafahamika katika soko.
Aya, especially kwa kipindi hicho.
Yeah, bado alikuwa hajafahamika kwenye soko na of course ni muda mrefu bado kipindi hicho wanaowika sana ni akina TMK hawa, akina Temba, akina nani. Nakumbuka kipindi hicho nafahamu namkutana hata Mkubwa Fella, nafikiri sasa hivi mimi anikumbuki vizuri. Kuna mara nyingi sana nilikuwa nakutana naye THT, Mkubwa Fella zamani sana, lakini hao wote akina nani na kina Babu Tale pia nafikiri wametokea huko.
Yeah, ni muda mrefu.
Kwa hiyo nafikiri zamani zamani nilikuwa nakutana, lakini sio, hatuwezi kukumbukana kwa sababu there meet a millions of people, na sisi tulikuja tukaondoka. Lakini mara nyingi sasa hivi mimi maisha yangu atakuwa nitakuwa Bongo, nitakuwa na Vegas, Nevada. Yeah, Las Vegas.
Natamani kujua pia changamoto ipi ambayo unakutana nayo sana kwenye kazi ama ulishawahi kukutana nayo mpaka ukasema no, I can't, yani hiki kitu siwezi. Changamoto yoyote nje ya kazi, ndani ya kazi, hivyo.
Yeah, changamoto yoyote ambayo nimekutana nayo, mfano ndani ya kazi, unajua iko tofauti kidogo. Unajua treatment ya Africa and American is something too different. An example, kuna mtu yani kuna aina tatu wa wateja, yani kuna mtu anakuja ajui kabisa, nataka kumuelewesha. Kuna mtu anakuja unamwambia kitu anakuelewa na yeye anakwambia kitu unamuelewa. Kuna mtu anakuja anajua zaidi yako wewe. So this is kind of different type. Kuna mtu ajui kabisa anataka kumueleweshe, kuna mtu anajua anakwambia kitu fulani unamuelewa na wewe unamwambia anakuelewa. Kuna mtu anakuja anajua zaidi yako wewe. Kwa hiyo this is so much hard, unajua kwenye treatment za kazi yote. Kwa hiyo but I appreciate kwa sababu lazima ujue you are there for service. Kwa hiyo lazima ujue how many majority of the customers ambao wewe unawapokea na kujua namna gani ya kuwa treat.
You look bado kijana. Kwani umeoa?
Hapana, mi bado niko single ya.
Hujaoa. Msanii gani wa kike ambaye anakuvutia sana? Tofauti na Maua Sama.
Maua Sama mimi ni nampendelea kama rafiki wa nani wa jinsi anavyoimba mziki wake, lakini msanii wa kike ananivutia sana. Bwana, Bongo kuna wasanii wakali na wengi na wazuri.
Tutajie mmoja mkali.
Bwana Amber Lulu mimi namkubali sana.
Wow.
Yeah, Amber Lulu namkubali sana kwa sababu she's a humble.
Unaingia kwenye ngome ya watu hiyo.
No, I'm just saying, yani Amber Lulu namkubali, she's so humble.
Whozu. Okay.
Yani ni mtu ambaye si mtu wa kuficha. Ushanifahamu? Amber Lulu sio mtu wa kuficha. Yes, no, no, unajua. That's a great way. Yani yuko straight. Sio Mswahili Swahili nafikiri. Sijui zaidi kwa sababu sijai kaa naye sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unatamani hata siku moja to have a time na yeye.
Exactly, ningependa zaidi anitembelee ofisini kwangu hapa.
Nitakukutanisha naye. Are you ready?
Amber Lulu. Wapo wasanii wengi wa kike wachangamke. Karibuni sana Don Apple Services. Niko Sinza hapa, nitawapa huduma nzuri. Yeah.
Wow.
Yeah. Kama simu yako imeharibika, imezima, imefanyaje, but make sure celebrity yote anayekuja ofisini kwangu awe na iPhone.
Maji wa kwa Global TV.
Yeah, watazamaji wa Global TV, mimi naitwa Don Apple Services, niko Sinza Mori hapa, napatikana Sinza. Kwa namba yangu akitaka kuja kuniona ni 0673 476 476, ndo namba inayopatikana hewani mara nyingi. So niko hapa kama mteja anahitaji huduma zote kuhusu simu, anahitaji maelekezo, anaweza akapita pia Instagram. Niko, unaandika tu fundi simu _technical_Sinza, utaona tu fundi simu technical Sinza, ambaye mimi ni kwenye icon logo yangu ina nani ya orange, ina iPhone ya orange. Yeah, kwa hiyo ni fundi simu. Ukiandika tu fundi simu nafikiri natokea wa kwanza kwa Tanzania. Yeah, natokea wa kwanza, yeah.